Lenyewe limeandika Dr. Tulia apeleka kilio Chadema, Ole Medeye ajiunga UDP akimtuhumu Mbowe, adai wabunge upinzani wanakiuka demokrasia. Mbowe wenzake wakamatwa Mwanza, Zitto adhibitiwa na polisi da. Viongozi wa dini komesheni ufisadi ni maneno ya Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia katika ukurasa wa pili kuna habari ambayo anasema changamoto mradi BRT zawekwa wazi. Wakati mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT ukiendelea kutoa huduma jijini Dar es Salaam, baadhi ya wadau wa mabasi hayo wametoa maoni yao kuhusu changamoto zinazokabili. Miongoni mwa wadau hao ni Fadhili Ngailo ambaye alisema mbali ya mradi huo kuwa na manufaa makubwa kwa wananchi na serikali, changamoto zinazojitokeza zinapaswa kufanyiwa kazi kwa haraka ili kuondoa kero kubwa walionayo abiria. Utafiti wabaini ukatili mkubwa kwa wajawazito. Ukatili kwa wanawake wajawazito unaodaiwa kufanywa na wenzi wao, jamii kubwa ya Kiafrika ikiwemo Tanzania huuchukulia ni jambo la kawaida, ambapo hali hiyo husababisha msongo wa mawazo na uzazi usio salama kwa wanawake. Changamoto hiyo imeelezwa kwenye taarifa ya utafiti kuhusu ukatili dhidi ya wanawake wajawazito unaofanywa na wenzi wao katika kikao kazi kilichoandaliwa na kufanyika hivi karibuni kwenye Chuo Kikuu cha Tiba KCMUCO kilichoko Moshi mkoani Kilimanjaro. Akiwasilisha taarifa hii ya utafiti, mmoja wa washiriki wa utafiti huo Jenny Logathi alisema baadhi ya athari za ukatili unaofanywa na wenzi wa wajawazito ni msongo wa mawazo, watoto kuzaliwa wakiwa na uzito mdogo na wengine kuzaliwa kabla ya wakati. DC Bagamoyo amtumbua mwekezaji Mkorea, ampokonya ardhi ekari 131 kuirudisha kwa wananchi. Sakata mgogoro wa ardhi kati ya wananchi na mwekezaji ambaye ni Mkorea katika kijiji cha Mwavi, kata ya Fukayosi, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani limechukua sura mpya. Hali hiyo inatokana na mkuu wa wilaya hiyo Maji Mwanga kuamua kuingilia kati mgogoro huo ili kurudisha hali ya amani na utulivu pamoja na kumaliza tofauti zilizokuwepo. Mgogoro huo ulikuwa na mvutano mkubwa kutokana na mwekezaji kupatiwa eneo la ekari 231 za serikali ya kijiji bila wananchi kushirikishwa, jambo ambalo lilichangia kutoelewana kati ya wanakijiji na mwekezaji huyo. Akizungumzia sakata hilo, Mwanga alisema baada ya kupokea malalamiko ya wananchi aliamua kufanya uchunguzi wa kina na kubaini mwekezaji alipewa eneo hilo kwa ajili ya uwekezaji. Alisema kutokana na mgogoro huo wamekubaliana na mwekezaji kurudisha hekari 131 kwa wananchi na yeye kubaki na hekari 100. Mbarawa agiza data center kuanza kazi. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa mwezi mmoja kwa katibu mkuu wa wizara hiyo anayeshughulikia sekta ya mawasiliano na mtendaji mkuu wa kampuni ya simu nchini TTCL kuhakikisha kituo cha kutunzia taarifa data center kinaanza kufanya kazi. Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo baada ya kukamilika kwa kituo hicho pamoja na mahitaji ya wadau wa huduma ya juu ya kutunza kumbukumbu za taasisi zao katika kituo kuongezeka. Dr. Tulia apeleka kilio Chadema, viongozi wa dini komisheni ufisadi ni maneno ya Majaliwa. Zitto adhibitiwa na polisi da. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limezuia chama cha ACT Wazalendo kufanya kongamano maalum la wazi la mapitio ya bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2016-2017. Kongamano hilo linalotarajiwa kuhudhuriwa na wasomi wachambuzi mbalimbali masuala ya uchumi na wananchi ili kujadili bajeti iliyowasilishwa bungeni na serikali ambayo ni ya shilingi trilioni 29.5, zaidi ya shilingi trilioni 17.719 ikiwa ni matumizi ya kawaida. Bodi NHIF yatakiwa iweke mikakati kufikia wengi. Habari picha inaonyesha mwenyekiti wa chama cha UDP John Cheyo akimshuhudia Goodluck Ole Medeye akionyesha kadi ya wanachama aliyomkabidhi baada ya kujiunga na chama hicho akitokea Chadema katika makao makuu ya UDP Mwananyamala jijini Dar es Salaam hapo jana. Habari picha kama unavyoweza kuiona katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Majira. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika Mbowe mbaroni, Zitto atoweka, mchungaji matatani kwa ubakaji, waziri wa JK ya mponda JPM, Mwigulu Nchemba atwishwa zigo, mkurugenzi Tanga wenye maposho madiwani, Rais Mukherjee hakutembelea Afrika. Tuangalie katika kurasa ya pili ambao wenyewe umeandika mchungaji mbaroni. Mchungaji wanaelezea habari ya mchungaji ambaye anasema mchungaji huyo ambaye alimuita msichana nyumbani kwake kidai anataka kumfanyia maombi kwa kuwa amegundua hali yake ya kiafya ni dhaifu kutokana na kuchezewa na wachawi, hivyo alipaswa kufanyia maombi. Kamanda Ilembo alisema wakati mchungaji huyo alipombaka msichana huyo, mkewe hakuwepo nyumbani, na kwamba baada ya kumfanyia kitendo hicho alimtishia ili asimwambie mtu yoyote kama amemfanyia kitendo hicho. Mwigulu Nchemba atwishwa zigo. Wakati leo Mwigulu Nchemba akitarajiwa kuapishwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, watu wa kada mbalimbali wametaja mambo matano ambayo waziri huyo mpya anapaswa kushughulika nayo kwanza. Wakizungumza kwenye nyakati tofauti jana, wanaharakati, wanasiasa, taasisi za kiraia na viongozi wa dini walitaja mambo ambayo kuwa ni pamoja na kuimarisha usalama wa raia, kulifanyia marekebisho na kuliboresha jeshi la polisi na kudhibiti vikundi vya kigaidi. Mengine ni kusimamia matatizo ya watu wenye uharibini na kuzuia vitendo vya ujambazi na mauaji ya raia. Walichosema Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum alimpongeza Rais Magufuli kwa kumteua Mwigulu kwani ni kiongozi mzoefu. Alisema kazi ya msingi alionayo mbele ya waziri huyo mpya ni kuondoa hofu wananchi kutokana na matukio ya mauaji yaliyoendelea kuripotiwa na vitendo vya ujambazi. CCK yawasihi upinzani kurejea bungeni, mjadala wa bajeti kuendelea leo bungeni. Mkurugenzi Tanga wanyima posho madiwani 35 wa jiji la Tanga wamenyimwa posho ya shilingi 350,000 na mkurugenzi wa manispaa Daudi Maeji kwa madai kuwa hawafanyi kazi. Haya yalisemwa na mbunge wa Tanga mjini Musa Mbaruku kupitia chama cha CUF wakati akizungumza na gazeti hili. Alisema posho hiyo ipo kisheria kwa madiwani wote, hivyo wanashindwa kuelewa ni kwa nini mkurugenzi huyo amezuia fedha hizo kutoka. Mbowe Maloni Zitto atoweka, ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jambo Leo. Mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe jana aliingia matatani baada ya kuwekwa mbaroni na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kwa kosa la kufanya mikutano ya kisiasa kinyume na katazo la vyombo vya ulinzi na usalama. Upande mwingine, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ametoweka tangu usiku wa kuamkia jana, huku jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam likihaha kumtafuta bila mafanikio. Wapinzani walalamikia kunyimwa safari ya Marekani. Bunge wa upinzani ambao ni wajumbe wa kamati ya bunge la huduma za jamii wamesema watajitoa katika kamati hiyo kwa kile wanachodai kunyimwa safari ya kwenda Marekani, huku mbunge wa Geita mjini CCM Constantine Kanyasu akifanikiwa kwenda. Waziri wa JK Mponda Magufuli ni naibu waziri katika serikali ya awamu ya 4 Goodluck Ole Medeye jana amejiunga na chama cha United Democratic Party UDP, huku akimponda Rais John Magufuli katika utumbuaji majipu na akieleza kuwa unasababisha watendaji wa juu kufanya kazi kwa kukurupuka. Ole Medeye kwa mbunge wa Arumeru Magharibi na naibu waziri wa kilimo, uvuvi na mifugo katika serikali ya awamu ya 4 iliyoongozwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete, pia alilalamikia alichoeleza kuwa kuminywa kwa demokrasia nchini kuna kufanywa na jeshi la polisi kwa kuzuia mikutano ya vyama vya upinzani. Aliyasema hayo jana jijini Dar es Salaam alipokuwa akitangaza kujiunga na UDP. Habari picha, mwenyekiti wa chama wa Chadema Taifa Freeman Mbowe akijadiliana jambo na askari polisi mkoani Mwanza hivi karibuni. Picha kama inavyoweza kuonekana katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Mtanzania lenyewe limeandika ni kamata kamata Mbowe, viongozi wenzake watiwa mbaroni Mwanza, Zitto naye asakwa kila kona da. Lema mtega Mwigulu amtaka ashughulikie maslahi ya serikali. Mchungaji Sero kwa tuhuma za kubaka. Medeye, urafiki wangu na Edward Lowassa haufi. PPF yafafanua mafao ya kujitoa. Lema mtega Mwigulu, habari hii inatoka ukurasa wa kwanza. Godbless Lema ambaye amemnyoshea kidole waziri huyo kupitia taarifa yake kwa vyombo vya habari jana, ambapo amesema Lema ambaye ni waziri kivuli wa mambo ya ndani alisema wizara hiyo ni nyeti na muhimu kwa usalama wa taifa, hivyo Mwigulu anapaswa kuwa makini, mwangalifu na mwenye utulivu. Ni heshima kubwa aliyopewa na rais, hivyo anapaswa kuwa makini, mwangalifu na mwenye utulivu. Na nukuu, natarajia jambo la kwanza atakalofanya ni kutambua kuwa na wingi wa silaha za kisasa kwa askari wetu si suluhisho la ulinzi na amani katika taifa letu, bali haki na matumaini ya wananchi ndiyo msingi madhubuti ya amani na utulivu wa nchi. Lipumba kueleza hatima yake CUF leo.
Aliyekuwa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba leo anatarajia kuzungumza na waandishi wa habari kueleza hatima yake ndani ya chama hicho. Habari zinasema amechukua hatua hiyo baada ya kuibuka wimbi la CUF kumtaka arudi katika nafasi yake mwenyekiti, huku chama hicho kikitangaza kufanyika kwa mkutano mkuu Agosti 21 mwaka huu. Diwani amelalamikia ofisa wa polisi. Diwani wa kata ya Mwandege katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, Adolf Kowero amemlalamikia mkuu wa kituo cha polisi Mkuranga Tobias Makalala kwa kile alichodai ameagiza polisi walinde eneo lenye mgogoro kati ya wananchi na mwekezaji. Mchungaji Maloni akituhumiwa kubaka. DC afanya doria usiku wa manane Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amelazimika kufanya doria usiku wa manane katika maeneo mbalimbali zikiwemo kumbi za starehe. Hapi alifanya doria hiyo Oysterbay, Masaki na Kinondoni akiwa anafuatana na kikosi cha polisi. Viongozi mfuko wa pamba waumbuliwa. PPF yafafanua mafao ya kujitoa. Ni kamata kamata. Sasa ni kukamata kamata tu ndivyo unavyoweza kusema baada ya jeshi la polisi kuwatia mbaroni vigogo kadhaa wa vyama vya upinzani akiwemo mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Freeman Mbowe na viongozi waandamizi wa chama hicho. Hatua ya kutiwa mbaroni kwa viongozi hao imechukuliwa siku chache baada ya jeshi hilo kupiga marufuku mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa kwa kile kilichodai sababu za intelijensia. Medea asema urafiki wangu na Edward Lowassa haufi. Waziri Mbarawa ataka kituo cha mawasiliano kifanye kazi mapema. Habari picha, askofu wa jimbo la kuu la Mwanza Jude Ruwa'ichi wa pili kushoto na mwakilishi wa Papa nchini Askofu Francisco Padilla wakimwombea askofu mpya wa jimbo la Geita Flavian Kasala wakati wa misa kumsimika rasmi iliyofanyika mkoani Geita jana na kuhudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Habari picha kama unavyoweza kuiona katika kurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mtanzania. Mwananchi lenyewe limeandika Mbowe akamatwa, Zitto asakwa, polisi pia wakamata vigogo kadhaa Mwanza kwa saa 2. Wazuia kongamano la ACT Wazalendo kujadili bajeti da. Lakini hapa kuna nukuu mbalimbali ambapo swala la ACT Wazalendo liko nje ya uwezo wangu, muulize Afande Sirro atafafanua. Ni Kamanda Fuime. Lakini Kamanda Sirro yeye mwenyewe amesema mimi siwezi kusema na makao makuu akasema mpigie kamishna Marijani. Haya ni maneno ya Sirro, lakini kuna Kamanda Marijani ambaye anatupiwa mpira, yeye amesema nitazungumza Jumatatu na waandishi wote, nitatoa maandishi kila mtu aelewe. Malecela asema yanayotokea bungeni ndiyo mahali pake. Mwigulu arundikiwa mizigo 10, mchungaji mbaroni kwa tuhuma za kubaka, Msomali azivuruga Norway na Tanzania, Majaliwa aomba viongozi wa dini wakemee mauaji, Medea mkimbia Lowassa Chadema. Ukurasa wa pili. Waziri Mkuu mstaafu John Malecela akizungumza na waandishi wa habari katika mahojiano maalum alisema kuwa amesema wakati wa Tanzania wakijiuliza ni lini mvutano wa bunge na Ukawa na naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson utakwisha, waziri mkuu mstaafu John Malecela amesema ashangazi na kinachoendelea kwa kuwa yote hayo aliyatarajia. Mzee Malecela ambaye amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa CCM bara alisema kinachofanywa sasa na upinzani ni sawa na mchezo mpira, hivyo kila timu inapaswa kuwa na beki imara. Kwa takriban wiki mbili sasa, wabunge wa upinzani wametangaza kutomtambua naibu spika Dr. Tulia Ackson na wamewasilisha kwa spika wa bunge hoja ya kumwondoa madarakani. Tayari spika wa bunge Job Ndugai kupitia taarifa ya bunge ametangaza kusudio la kuwasilisha kwenye kamati ya haki, kinga, maadili na madaraka ya bunge ombi hilo la wabunge wa Ukawa. Kutokana na msimamo huo upinzani, kikao chote cha bunge ambacho kinaongozwa na Dr. Tulia, jambo linaendelea kutekelezwa kwa wapinzani kutoka ukumbini kila kiongozi huyo anapoingia kuongoza vikao vya bunge. Mchungaji mbaroni kwa tuhuma za kubaka, Msomali azigonganisha Norway na Tanzania.